Na mheshimiwa, tunarejea oda yako ya tarehe iliyopita kwamba tuiendeshe hii kesi au hizi kesi kwa mujibu wa kufuata kanuni, sheria na kila kitu, lakini tuache mihemko, tuache kila kitu. Nakumbuka ile onyo ulilitoa mheshimiwa. Ombi letu mheshimiwa, kwa kitendo ambacho kimetokea, tunaomba mahakama iangalie uweze kuitolea maamuzi, provided kwamba vifungu vya kuzuia haya vipo, lakini mahakama yako ilisubiri, yani imekuwa interrupted, ikasubiri kutokuita kesi mpaka yamalizike hayo ambayo yalikuwa yanaendelea, kitu ambacho ni kinyume kabisa cha sheria. Sasa kama hatutaiheshimu mahakama hiyo ambayo tunategemea inaitwa haki, tutaendelea kulalamika haitendwi. Kwa hiyo mheshimiwa, ombi letu la kwanza ni kukiangalia hicho kifungu na mahakama yako iweze kuitolea maamuzi. Mheshimiwa, ombi la pili mheshimiwa, tunaomba ahirisho kwa sababu upelelezi wa shauri hili unaendelea baada ya jalada kupelelezwa, kuletwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, kusomwa na kuona baadhi ya mapungufu machache ya kumaliziwa. Yaani kuna maelekezo ya kukamilisha upelelezi katika area fulani. Mheshimiwa, ni ngumu kuitaja area hiyo kwa kuogopa interference, lakini lililetwa kwa maana ya pale wenzetu walivyoona kwamba hapa upelelezi sawa, lisomwe. Baada ya kusomwa vikabainika baadhi ya vitu vichache havijafanyiwa kazi. Kwa mheshimiwa, tunaomba tarehe ijayo, naamini tutakuwa tumekamilisha. Hayo ndio maombi mawili ambayo upande wa jamhuri ulikuwa unayo kwa leo. Mheshimiwa, ni hayo.
Learned Counsel Mpoki.
Mheshimiwa, tumesikia maombi mawili ya upande wa mashtaka na sisi upande wa utetezi tuonyeshe mshangao kwamba kila taratibu ya mahakama ina sababu, kila taratibu ina sababu. Leo ajabu, mshtakiwa akaingizwa baada ya hakimu kuingia. That was a little bit wrong. Kawaida anayekuwa mwisho kuingia ni mheshimiwa hakimu ambaye ana take proceedings. Sasa aliyevunja huo utaratibu sijui ni nani, na ndio maana hiki kimetokea. Kama rules kufuatwa zifuatwe, inatangulia public kuingia, anakuja mshtakiwa, alafu anakuja mahakama, ndio proceedings zinaanza. Haijawahi kuwa otherwise hata siku moja. Leo ndio siku ya kwanza nimeona. Kwa hiyo kama kimetokea, kimeokoa occasion na ule mtu aliyebadilisha ule utaratibu.
Hiyo ambayo tunategemea inaitwa haki, tutaendelea kulalamika haitendwi. Kwa hiyo mheshimiwa, ombi letu la kwanza ni kukiangalia hicho kifungu na mahakama yako iweze kuitolea maamuzi. Mheshimiwa, ombi la pili mheshimiwa, tunaomba ahirisho kwa sababu upelelezi wa shauri hili unaendelea baada ya jalada kupelelezwa, Kuletwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kusomwa na kuona baadhi ya mapungufu machache ya kumaliziwa. Yaani kuna maelekezo ya kukamilisha upelelezi katika area fulani. Mheshimiwa, ni ngumu kuitaja area hiyo kwa kuogopa interference, lakini lililetwa kwa maana ya pale wenzetu walivyo.